1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5. Leo ni siku ya Jumatano.
Leo ni Jumatano nzuri kabisa kabisa.
Nzuri kabisa. Hii imekaa vyema mwenzangu. Kama Ziza anataka kwa nitakachokuwa naongea, unajua wale wachungaji wakiwa wanahubiri, Bwana anasema, no, unasema Bwana anasema, wote wenye dhambi acheni dhambi zenu, atawachoma na moto.
Ehe. Ndio, Bwana anasema wote wenye dhambi acheni dhambi,
Nasema atawachoma na moto zile.
atawachoma na moto.
Kwa unaona unataka twende hivyo kwamba mimi naenda unanifuatiliza, naenda unanifuatiliza. Usinifanyie hivyo Ziza jamani.
Karibu sana kwenye News Basement ya leo, na mimi pamoja na mjumbe Tei tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kukipata.
Yep. Yeah, niko vyema kabisa. Leo Jumatano ni WCW.
Ehe.
Do you know that you have this nafasi? Yaani ni nafasi ya kudumu. Hivi unajua hilo Ziza? Hii ni nafasi ya kudumu. Yaani siku zote ikishafika Jumatano, we popote pale ulipo, tembea kifua mbele kama nimekupiga ngumi ya mgongo.
Kifua mbele mbele.
Unajua ukipiga ngumi ya mgongo inakuja hivi. Kwa hiyo tembea hivyo kwa sababu tu unajua kabisa kwamba WCW wangu mimi ni wewe. Kwa hiyo hilo halina shida. Kwa tuko vizuri.
Okay. Sawa, nashukuru sana Tei, lakini pia mimi naomba niseme kwamba Jumatano ya leo pia kazaliwa kipenzi chetu,
Oh. Yes. Penye kipenzi hapo tuendelee.
baba yetu.
Ndio. Wengine mjombao, wengine babu, marafiki, mfanyakazi mwenzao, mwalimu wao, comrade wa comrade, bwana, na sifa nyingine nyingi, na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ya tunamzungumzia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Okay, wengine mjomba wao, wengine babu yao, rafiki. Ehe. Yes. Rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete.
Yes.
Happy birthday dad. Wewe kuna watu wanatamani.
Umeikazia ulivyoikazia hiyo happy birthday dad.
Yes. Yes.
Basi hiyo ni kwa watoto wa kishua. Alafu sisi wa kwetu sisi tunasema heri ya kuzaliwa baba.
Sawa, karibu kwenye News Basement. Tei, baba anazaa watoto.
Kabisa kabisa kabisa. Baba analeta watoto duniani.
Analeta watoto baba.
Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli ameruhusu, amesema tuzaliane. Yani hataki ya mama sijui uogope leta leta watoto, leta watoto.
Na kwa kuwa baba anazaa watoto, analea watoto, leo naomba tuzungumzie watoto kwenye News Basement.
Watoto, yes. Kuhusu watoto. Na good enough sie na watoto damu damu.
Dam dam lele.
Tuwapenda watoto sie.
Sana.
Na baba kwa sababu ndo anazaa watoto na leo ndo birthday ya baba JK. Kwa hiyo twende na watoto kama ulivyosema Ziza.
Sawa. Kwenye jamii inayotuzunguka tunaishi na watoto na ni watu wanaotutia faraja, na pia ndio sababu kubwa ya watu wengi kujituma kwenye majukumu yao, kwani mtu anafanya kazi na anafanya kila analolifanya kwa sababu anajua nyumbani kuna watoto wananisubiri.
Yeah. True that. Kabisa. Kuna watoto
Ehe, umeona eh?
Daddy.
Lakini kumbe mbali na faraja na kuwa ni jukumu letu, kumbe Tei unaweza kujifunza vitu kutoka kwa watoto, kwani kuna watoto ambao Mungu amewajalia vipaji na uwezo wa akili kiasi kwamba anaweza kufanya jambo kubwa akiwa na umri huo huo mdogo.
Ndio. Ndio. Kabisa. Mdogo, yes. Nadhani ndio maana watu wanasema watoto ni malaika.
Kabisa kabisa. Sasa leo Tei tunaenda kuangalia baadhi tu ya watoto ambao wamefanya mambo makubwa sana kwenye jamii huku wakiwa na umri huo huo mdogo, lakini mambo walioyafanya wanastahili kuandikwa kwenye historia.
Mdogo. Historia, okay.
Lakini wakati mimi nawataja watoto hawa waliofanya vitu vikubwa, wewe Tei naomba unitajie baadhi tu ya watoto waliojizolea umaarufu ndani ya miaka 10 ya karibuni.
Ndio. Wa kwangu upande wangu
Hiyo ni kwenye sports na entertainment.
Miaka 10. Haraka haraka yule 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 tayari ninao. Haina shida, tutaenda nao tayari ninao, haina shida, haina shida.
Unawe? Sawa.
Yeah.
Mimi naomba nianze na Kelvin Doe.
Kelvin.
Ehe.
Okay.
Huko Sierra Leone bwana, kuna kijana mdogo anaitwa Kelvin Doe. Huyu ni kijana mdogo kabisa ambaye kwa sasa ana miaka 13.
Ndio.
Miaka kadhaa iliyopita jamii yake ilikuwa imetoka kwenye vita za wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Wakati huo Kelvin alikuwa na miaka 11. Kutokana na matatizo ya vita, sehemu kubwa ya eneo analoishi walipoteza umeme.
Ndio. Umeme.
Hapo Kelvin alitumia ubunifu wake, kwani alichukua betri kubwa pamoja na material yanayotumika kutengeneza vinywaji vya gesi pamoja na acid, na alizalisha umeme ambao ulitumika kuanzia nyumbani kwao mpaka nyumba za jirani. Jamii ya watu kama Jamii ya watu wa kwao walimpongeza sana kwani alileta mabadiliko, lakini alikuja kupata umaarufu mkubwa sana baada ya kuanzisha kituo cha redio kilicho, yes,
Ndio. Kevi.
Kevi huyo huyo, kilichokuwa kinasikika na alikiunda kwa kutumia jenereta na mabaki ya vifaa vya umeme.
Hivi unajua kina Kevi aka zao wanajiitaje?
Kevo.
Kevo. Kwa kina Kevo wako smart. Kevo katisha.
Kwa sasa Kelvin anasimamiwa na serikali ya taifa hilo. Mmoja kati ya walimu wa chuo kikuu anaitwa David Senga alisema watoto wote wa Sierra Leone wanatakiwa kuiga mfano wa Kelvin.
Kwa hiyo tutumie ile hoye. Kevin hoye.
Hoye Kelvin.
Katisha bwana Kevin. Ukiachana na Kevin kufanya makubwa hayo nchini kwake na of course dunia kumtambua na Afrika kumtambua. Uliniambia nami kwa upande wangu na mimi niwe nataja watu, si ndio?
Yes.
Niwe nataja watoto. Kuna watoto wa Kanye West. Unafahamu kuna mmoja anaitwa North West na mwingine anaitwa Saint West. Yeah.
North West, Saint West, mimi naitwa Ziza West.
Au sio? Na kaka yao ni Tay West. Sasa unapowataja watoto waliojipatia umaarufu huu katika huu muongo, yani huu muongo mmoja miaka 10 kama ambavyo umesema, basi huwezi kuacha kuwataja watoto wa Kanye West na Kim. Hawa ni North West pamoja na Saint West, na moja kati ya kitu kilichowahi kutokea ni na kikazua gumzo ni picha ya Saint wakati anazaliwa alishika kidole cha dada yake North. Hii ilikuja kuwa moja kati ya picha zilizotazamwa zaidi duniani. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo navipenda kutoka kwa watoto, I don't know wanafundishwa nini.
Okay.
Unajua watoto hawataki zile picha ati wanapiga piga hawataki, unakuta vinakimbia no picture, no paparazzi, no picture.
Piga piga picha. No picture.
Alafu nakimbia ile unakwambia okay, watoto wanafundishwa vitu hao.
Wale watoto wamerithi kwa babao.
Baba yao zile akili ya mshua ile ya kurithi kwa baba kuna raha. Na wewe nisema mimi mwanangu akirithi kwangu. Unakumbuka nilisema ni jana. Akiwa na nilisema jana nilikataa, mwanangu mimi akipata 80 au 90 hesabu nitajua hajarithi kwangu. Maana yake kuna babake huko.
Kwani mama yake hawezi kuwa na akili ya kurithi hiyo nani?
Asi unachukua kwa baba, ukichukua sana kwa baba.
Umeanza tena.
Yeah, kwa hiyo mimi mtoto wangu akipata 5, 3, 4 mpaka 10 naambia, yeah, that my son. Oh, that my daughter, come on. Na kuhagi kabisa mwanangu kwamba yani wewe sasa umechukua hapa.
Wewe ndio utakuwa unamwambia kila siku, mimi zamani nilikuwa na akili sana.
Mimi simwambii hivyo.
Nilikuwa na faulu sana.
Kwenye hesabu sitamwambia hivyo. Ila kwenye masomo mengine akizingua hapo tutakaa chini tuongee. Sasa sitaongea naye kama baba na mtoto, nitamwambia njoo tuongee mtu na mtu. Ni mtu na mtu.
Basi sawa. Hapa pia Tei tumwangalie Greta Thunberg.
Kwa upande wako ndio. Okay.
Huyu ni kama unakumbuka mwaka 2019 Umoja wa Mataifa ulitangaza huenda ikaja kutokea hali ya hatari kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Ndio.
Ilitokana na ongezeko la viwanda na kuharibu uoto wa asili. Jambo hili Tei lilizua mjadala duniani kote na dunia nzima, na kuna mtoto wa kike kutoka Sweden anaitwa Greta Thunberg.
Wow.
Wakati huu akiwa na miaka 16 alianzisha maandamano kutaka serikali kuchukua hatua dhidi ya watu wanaoshiriki kuchafua mazingira na kuharibu hali ya hewa.
Hii. Nawaza yani kuanzisha maandamano.
Ilianza kama utani kwenye shule moja nchini Sweden na baadaye kuna wanafunzi wengi duniani walifanya maandamano kumuunga mkono Greta Thunberg.
Yaani dogodogo amedea.
Kaamua wewe sikiliza, sikilizeni.
Tunafanya maandamano, yanaitwa maandamano ya amani.
Yaani kama vipi tunaingia zetu mtaani sasa.
Twende. Kwa hiyo sijui alikuwa anaimba wimbo gani huko, alafu mzee anaenda. Hivi kibongo bongo inawezekana kweli?
Why not?
Nakawaza kale katoto kako nyumbani pale. Hivi kanaweza kaka organize kale kakaenda. Okay.
Msije kumkezea tu tunataka.
Haki zetu. Msicha. Yaani unajua zile.
Ehe.
Sawa, lakini kwa upande wangu tena mimi nabaki pale pale Marekani. Ukishamsema Kanye West huwezi kumwacha Jay-Z.
Jay na Beyonce.
We know na Beyonce wake na mtoto anaitwa Blue Ivy. Ni miongoni mwa watoto ambao wako very smart. Miongoni mwa watoto ambao wana mpunga wa kutosha hivi sasa, na huyu ni mmoja kati ya watoto wa kike ambao ni maarufu sana. Mbali ya wazazi wake Jay-Z na Beyonce kuwa maarufu, hata yeye ameonyesha kuwa na nyota, yani kwamba nyota yake inang'aa, kwani mpaka sasa ameshafanya collab na mama yake, na ameshafanya vitu vingi sana.
Ya kuwa maarufu. Nimeona hata hivi katika mawingu, katika mawingu.
Mawingu. Yupo hata kwenye ile Brown Skin Girl, yeah, unakasikia kanaongea pale Brown Skin Girl.
Brown skin girl, yeah. Na ni kazuri.
Alafu ukiachana na hiyo pia ni dogo, nakumbuka kuna siku nimewahi sema hapa, wazazi wake wamejitahidi kufanya kitu kimoja kikubwa sana. Unajua yule mtoto ana mwalimu wa Kiswahili ambaye anaenda kumfundisha Kiswahili, Blue Ivy.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo Blue Ivy kuna siku akija Tanzania usije kaumia kwamba nitaongea naye, mimi sina kimbia, mimi you know mimi na Kiingereza kwamba hatuna undugu.
Kashanga wewe vipi?
Yaani hilo liko wazi kabisa kwamba Tei na Kiingereza. Lakini akija Blue Ivy namkimbilia.
Njoo mdogo wangu tuongee. Unakwenda kabisa mambo tai, okay, fresh kabisa, mnapiga Kiswahili kimoja kizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Wewe unaitwa nani? Ambia wewe sema unaitwa nani, sio unaitwa nani. Ah ah, hatuimbi hapa. Unaitwa nani? Fresh. Kwa kuna Blue Ivy.
Sawa.
Kwa upande wako kuna nani mwingine?
Nchini Afrika Kusini kuna stori ya mtoto wa kiume anaitwa Nkosi Johnson.
Ambaye oho.
Stori yake inasikitisha sana, kwani alizaliwa akiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ugonjwa ambao alipambana nao kwa muda wa miaka 11 na mwaka wake wa 12 duniani alifariki dunia. Mtoto huyu anakumbukwa sana Afrika ya Kusini kwa uwezo wake wa kujiamini na alikuwa sio muoga kusema ana maambukizi.
Wow.
Inakumbukwa aliwahi kukata tamaa kujiunga na wenzake shuleni kwani alisema yeye anaumwa, na kwenye kongamano la ukimwi mwaka 2000 alisema watu hawatakiwi kuwa waoga kuhusu virusi vya ukimwi. Aliongea maneno yake kwa hisia na mwaka 2001 ndio mauti.
Ikampata.
Yes.
Du! Hii kidogo kweli umesema inasikitisha kweli, inasikitisha na inashtua, lakini awareness ambayo kaiweka ndo kitu cha msingi.
I feel bad.
Yaani unaweza kuwa umepitia wakati mgumu sana, umeondoka duniani, lakini umeacha nini? Just imagine awareness ambayo kaiacha mpaka leo tunamzungumzia kama ni miongoni mwa watoto ambao wamefanya vizuri, pia ni kutokana na kujiweka wazi na kutokana na mapambano yake. Kuna kitu yana kitrigger kichwani kwako, unaona kabisa okay fine, I have to do something, I have to change, I have kuwa tofauti. Mi nadhani tujifunze kuacha alama no matter what, kwenye nafasi na mazingira ulionayo. Ukijifunza kuacha alama, Ziza, itasaidia. Usiseme mimi bado mpaka niwe na miaka 60 70. Kumbe kwenye hapo hapo kwenye hiyo position hiyo hiyo unaweza ukaacha alama. Just imagine mtoto kama huyu. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya, kuna kitu cha kufanya.
Kabisa.
Kwa upande wako imeishia hapo.
Mimi nimemalizana
Nataka nikuambie kitu. Tumezungumza watoto wengi sana, lakini Ziza, sio kwamba au pekee ndo wamefanya makubwa duniani. Yaani bado watoto wengi sana wamefanya makubwa duniani, hata Tanzania.
sana sana.
Unamkumbuka mtoto wa Masud Kipanya, Malcolm?
Yes, Malcolm.
Ni moja kati ya watoto ambao wamefanya makubwa sana. Juzi kati tu hapa kwenye ile alikuwa na ile kampeni yake, yes, kwa ajili ya kuwashukuru wauguzi.
Sana. Juzi tulikuwa tunachangia damu ya
Yeye dogo, yes, akapata ugonjwa ile zile zinaitwa rare disease ambao haponi na anajua hilo, lakini ile imani aliyonayo juu ndani yake na vitu ambavyo anavifanya, mitazamo yake na vitu vingi, ni miongoni mwa madogo ambao anawakilisha Watanzania wengi sana, anawakilisha watoto wengi sana nchini Tanzania na Afrika na duniani kote.
Sana.
Kwa hiyo Malcolm ni miongoni mwa watoto ambao mi kwa upande wangu nampa nafasi kubwa sana, na dunia na Afrika itamtambua sana kwa makubwa yake mengi ambayo anayafanya, ya kuwa na foundation yake pia.
Kabisa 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 kabisa. Lakini all in all tunasema kwenye kila mtoto ambaye tunamuona anajitoa, anafanya vitu vikubwa na nini, wazazi wake pia ni chachu ya kile anachokifanya.
Yes. Ya kile ambacho anakifanya.
Kwa hiyo for my side pia I always appreciate wanachokifanya Masud pamoja na Mama Malcolm.
Na Mama Malcolm, yeah.
Kiukweli wamemjengea experience kubwa sana ya kuweza kuwa niseme nini, nitaka kusema wamemjengea pia kujiamini sana na kutambua kwamba niko hivi yes, lakini isiwe sababu ya mimi kwamba siwezi kutoka na kuongea kitu nikasikika.
Yeah. Kujiamini, yeah. Yeah.
Natamani siku moja Team News Basement tumtembelee Malcolm.
Tutafanya hivyo.
Yes.
Yaani kupitia hii nadhani tuna ulazima tutapigia show pale ambapo anakuwa amelala, tunapiga naye story. One day, yes, producer anasikia. One day tutaenda tutafanya hivyo. Na speaking of watoto, umenikumbusha Ziza, leo watoto tena wa darasa la 7 kuanzia leo na kesho wanafanya mtihani wao ya taifa.
Wanafanya mtihani yao, yes.
Kwa hiyo bado watoto wanaendelea kufanya vizuri, and we know hawa watoto ndo taifa la kesho, hawa watoto ndo viongozi wa kesho, hawa watoto ndo wazazi wa kesho, ndo matajiri wa kesho, ndo watangazaji wa kesho ambao wameanza leo mtihani wa darasa la 7 na kesho.
Kabisa.
Nipe kumbukumbu yako moja.
Wakati nafanya mtihani wa darasa la 7, yani nakumbuka kwanza moment ambayo mpaka leo wanasema, yani speaking of kusema wazazi wanakuwa wanatusupport sana.
Last year yako hiyo LY tunaita. Ya kwako ilikuwaje? Yeah.
Siku ya nafanya mtihani wangu wa darasa la 7, kwanza nilikuwa na waza sana mtihani.
Okay.
So nikawa nawaza like asubuhi nitaamka, ni kweli nitawahi kwenye mtihani nita nini? Lakini huwezi kuamini hiyo siku baba alikuwa ameniamsha, amka kwanza uswali, alafu mama huku tena kashaniandalia, yani kila kitu changu kimepangwa hapo, kunywa chai kidogo, kula, mama mimi ni mwoga nono, kula hiki, penseli, yani unajua wanakukagua like penseli iko sawa, peni iko sawa.
Kiko pale. Kijakuwa sawa nini? Yeah, uko vizuri nini?
Alafu ile moment ya wao kwa pamoja kuniombea dua kama mtoto wao, kwa pamoja wazazi hawa hapa, yani ile asubuhi like haya mama, mtihani mwema.
Mtoto wao.
Hicho kimoment yani mpaka leo jamani,
Just go. Unakikumbuka, unatamani kiwe kinajirudia rudia hivi.
Yeah.
Oh, salala. Mimi
Umeniulizia kuhusu la saba, ziko nyingi lakini kuhusu la saba naikumbuka sana hiyo.
la saba. Sasa mimi usiniulize. Mimi hata usiniulize kwa kweli kuhusu la saba.
Kwa nini?
Kwa sababu nakumbuka kitu kimoja. Cha kwanza hakuna ambaye aliniandaa.
Mama T anaangalia.
Tunaanzia hapo.
Mama T.
Mama hakuwepo.
Eh.
Mi mama anafanya biashara, anauza mpunga, kwa huwa anafuata porini huko. Siku ya kwanza yuko porini kutafuta mpunga. Mshua yupo huko na mishe zake. Kwa kwanza niliamka mwenyewe. Picha linaanzia hapo. Nikaanza naendaje shule? Nikaenda nikapiga kiporo pale kwanza. Kulikuwa kuna kiporo cha wali na nikakichapa na chai hiyo asubuhi saa 12. Nikawa niko sawa. Nikaoga, nikaenda shule. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna tabia watu wanabeba vyakula. Yaani ile labda mpaka saa 8 mnatoka mnakula, alafu mnakuja mnafanya mtihani tena mpaka saa 12 hivi ndo mnatoka.
Mna break ya chakula ya.
Mimi ile saa 8 imefika, muda wenzangu wanaenda kutafuta msosi ili wale. Ninachokumbuka kimoja tu. Nilienda kwenye mti wa mwembe, kulikuwa kuna maembe fulani kijijini kwetu yanaitwa maembe sindano. Nikaenda niliachapa maembe kule, niliachapa maembe. Nikarudi shati lile lina madoa. Alafu natakiwa kuingia kwenye mtihani. Kwa nikasafisha safisha, kwa nimeingia kwenye mtihani nimeloa loa, nikaingia kwenye pepa pale. Kapiga pepa zangu fresh, maisha kaendelea poa. Kwa hiyo ka moment kale sikasahau, ila kamenifunza kitu kwamba
Kana kujenga, kamekujenga. Hutokuja, utakwanza hutokuja kuruhusu mtoto wako hapitie that moment.
yani hiyo moja. Mbili, wazazi, I'm telling you, tujifunze kuwa jirani na watoto, kwa sababu to be honest, I was very disappointed that day.
Ah,
Nilikuwa naona wenzangu ambao wametekiwa care, sijui naelewa, afu mimi ile mwenyewe mwenyewe, yani ile mwenyewe mwenyewe.
Wanakula na nini vitu.
Kuna muda wenzako wanakula misosi nini, wewe unapanda mtini kula maembe. Unajua unawaza, yani mimi nilikuwa napiga embe afu wenzangu wana misosi. Ile moment, to be honest, iliniumiza, ila fresh yani. Sasa si ndo kijijini nini ndo poa, kwa maisha mengine yakaendelea fresh sana sana. Lakini all in all, tuombe madogo ambao leo na kesho wanapiga mitihani yao. Mwenyezi Mungu awabariki sana, ndoto zenu mje mtimize vizuri. Wazazi, ikiwezekana kama wewe ni mzazi, dogo akiwa amerudi leo, muoneshe kaeneo akakanako muhusu kwamba tunamuombea sana apate huo moyo kwamba tupo naye na Mwenyezi Mungu atambariki yeye pamoja na ndoto zake, na itakuwa vyema sana.
Amen.
Kuna mtoto mmoja naomba nimmalizie, mtoto wa Chris Brown. Huyu binti bwana anaitwa Royalty Brown. Ni moja kati ya watoto maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii. By the way, anakuwa tunamuona kama ambavyo watoto wa DJ Khaled wanavyokuwa kwenye mitandao, wakina Asad anakuwa kwenye mitandao tunamuona.
Kina Asad.
Huyu Royalty anachonifurahisha kitu kimoja, ana akili sana, yani yuko smart sana, ambacho kiko indirect kidogo kwa upande wangu ni vile ambavyo yeye kambadilisha baba yake.
Oh yeah.
Yani amemfanya Chris Brown kujiona kwamba hivi unajua mimi sio muhuni, mimi sio, yani Chris alikuwa yani muhuni sana, lakini kupitia huyu mtoto yeye amebadilika. Kwa hiyo hata kama dogo hajafanya kitu direct, ila indirect kambadilisha mtu.
Kambadilisha kwa sababu kama baba mwenyewe anakiri, ujue kabisa kwamba
Yeah. Ye mwenyewe ndo kipenzi chake. Yani huyu mtoto na mama yake Chris ndo vipenzi vya Chris, japo na yule mtoto wake mwingine pia, lakini huyu dogo yuko dole gumba mia mia. Kuna watoto wengi Ziza, wengi.
Sana.
Kwa sisi leo tumeamua tu kwa mention hao wachache. Kama kuna mwingine mtoto ambaye unafahamu na ana uwezo wa kiasi gani chochote, hata mwanao tu unaweza kummention kwenye comment hapo chini ukasema jamani, mimi mwanangu anaitwa fulani, ukaweka hapo na sifa zake nini kidogo, basi dunia ikatambua.
Haya.
And then
Lakini also I have also.
okay. And also yeah.
Jamani, pia unajua pia Juju pia he's smart boy.
Ya, mtoto wa Zamaradi Mketema au marehemu Busuruge Mutahaba.
Yes.
Mimi napenda anavyoongea Kiingereza ule mtoto.
Yani
Napenda anavyo challenge.
Hata kuna anamwongea pia Kiswahili, unaweza kuwa chochote as long as you focus.
Napenda.
Ujaona from American Close TV?
Kwa ajili ya kuna show yake inakuja, si ndio? Okay, so that is good. Mention hapo chini mtoto wako kwenye comment. Mimi kesho nitasema na hizi comment. Mention mtoto wako na unapenda nini kutoka kwa mwanao, au kama ni mdogo wako, ni ndugu yako, ila ni mtoto, mention and then sema pale unapenda nini kutoka kwake. Mie kesho nitakuja kusema na hiyo comment na kila kitu kitakuwa kiko fresh sana sana, si ndio?
Au sio?
Watu na watoto wao. Leo si tumeamua kui dedicate siku hii rasmi kwa ajili ya watoto, na tulianza mwanzo, Zizi ulianza mwenyewe kwa kusema kwamba leo sikazaliwa baba, kwa baba si ana watoto, tumepiga watoto, imekuwa fresh.
No Donald Trump leo, no China, no Italy, no
Wakae kwanza kushoto.
Okay, kwanza kushoto.
Shout out kwako ambao umesubscribe YouTube channel ya Clouds Media, endelea kufanya hivyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kufahamu yatakayokuwa yanaendelea mengi, ma red carpet ya Tei yale na Vingereza vyake, lakini usisahau pia News Basement the All Star.
Yanaendelea pale. Na Vingereza vyangu. Mimi sina ukoo, yani mimi sina undugu na Kiingereza nimeshakwambia. Kwa hiyo Vingereza ambavyo utakutana navyo pale, vingine mwanangu. Hadi mwenyewe najishangaa.
So asante kwa our own producer Raysam, lakini vile vile a man behind camera Haugens Kisanga.
Ray Sam, yeah. Haugens Kisanga mwenyewe.
Endelea kusubscribe YouTube channel yetu na utakuwa unapata mengi mazuri mazuri kutoka kwetu.
Yep.
Kesho pia ni siku.